Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole bwana ameweza kukizungumza kuhusiana na mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady, mrembo kutoka huko nchini Uganda. Sasa kama tunavyofahamu kabisa kwamba jana alikuwa kwenye sehemu ambapo yeye alipaita ni somewhere nice, au sio?
Nice. Mm.
Alienda kula bata pamoja na rafiki zake pamoja na watoto wake vile vile.
Okay.
So ilikuwa ni sehemu fulani hivi ya Tanzania, manyumba yale ya makumbusho, manyumba makubwa ya kula burudani kule.
Manyumba makubwa marefu yale.
So ukiwa na pesa zako unaenda kule unakula burudani furu kipupwe.
Okay.
Unacheki kule makobe manini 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 manyoka, unacheki yote kule. So Juma Lokole bwana akaweza kupata video ambayo Zari Boss Lady alikuwa na Nillan kule, ambayo hiyo video Zari Boss Lady aliweza kusema kwamba Nillan anakuwa kwa kasi sana na muda si mrefu ataanza kumuonea aibu hata kumkisi.
Yep. Kijana wake anaweza kumwonea aibu. Mm. Kweli.
Na ukianza kuona katoto kanaona aibu kumkisi mama, basi jua tayari kamekuwa.
Kamekuwa. Kweli.
Kamekuwa kwa sababu kuna zile stage za ukuaji sisi tuisomaga. Unaambiwa kuna sehemu, kuna stage ya kwanza mtoto anakuwa ni ya kunya kunya.
Mm. Okay. Bado mdogo.
Tunaita anal stage.
Okay.
Ni kunya kunya tu. Mtoto anakunya na jinyea, anakunya na jinyea. Kuna sehemu nyingine, kuna stage nyingine inakuwa ni mtoto anakula kula.
Mm. Napenda kula sana.
Penda kula sana.
Mm.
Unaona? Kuna sehemu nyingine hiyo tunaita oral stage.
Okay.
Na kuna sehemu tena nyingine, ambayo mtoto anaanza kumpenda mamake sana, mtoto wa kiume.
Ana show love yani.
Ana show love kwa mama, mtoto wa kike ana show love kwa baba.
Okay. Kwa baba.
Hizi tunaita ni sehemu ambapo yani ile kwa, yani kwamba mtoto wa kike anampenda mama, mtoto wa kike, mtoto wa kiume anampenda mama, alafu mtoto wa kike anampenda baba.
Anapenda mama. Baba.
Hiyo tunaita sex stage.
Sex stage.
Yeah.
Mambo ya sayansi hayo jamani.
Mambo sexual, inaitwa sexual au sex stage?
Mm.
Sexual stage.
Okay.
Au sio?
Mimi sijui hayo mambo. Si unajua sisi kipindi tunasoma haya mambo, hiyo huo mtaala kwaga haupo.
Yani nini? Sasa.
Unajua sisi tumeweza shule zamani sana. Hayo mambo yao nini ya.
Kwa hapo kuna zile stage. Kuna stage ya mtoto ambapo mtoto wa kiume anampenda sana mama. Mtoto wa kike anampenda sana baba.
Okay.
Sexual stage.
Mm.
Kuna oral stage, kuna anal stage.
Kwa manake kwa hiyo tunataka tuongee kwamba hivi vitu itakuwa viwepo kama baba na mama akiwepo, kwa sababu kama hawapo mtoto wa kike atampenda nani?
Yeah.
Babake hayupo.
Mtoto wa kike sasa kwenye ile stage sasa, sexual stage, atampenda nani?
Hapo inakuwa changamoto.
Inakuwa changamoto. Kwa hiyo unakuta mtoto ana feel kuwa na baba lakini baba hayupo.
Lakini baba empty space.
Kwa sababu yani unakuta katoto kanamng'ang'ania baba, ni baba tu, katoto kakike kama pale Katifa kila siku kanamng'ang'ania Diamond tu.
Mm. Okay.
Lakini asili hayupo. Ndio maana Kanilani unaona kakiwa na mama basi ile stage yake inapita katika smooth way. Au sio?
Lakini kanaonekana huwa akajali sana kama mimi tu ambayo nilikuwa sijali, yani nilikuwa sijui mimi nipo na nani, eh?
Kajali sana.
Enzi zile mimi nakuwa
Kwa hiyo jamani, kuna hizo stage, ukiona mtoto wako anafikia kwenye hizo stage basi usichukie, ni stage ambazo anapita.
kitaalam.
Atakunya kunya, atakula kula kila kitu, akikutana na kopo anakula, kutana na mavi anakula, kutana sijui na mchanga anakula, yani kuna hiyo stage. Sasa Juma Lokole bwana akaweza kuipata hiyo picha, hiyo video, na amekuja kuipost na kusema kwamba nimekuja kuchunguza wanaomchukia Zari, wengi wanatamani kuwa kama Zari. Ni hasira tu kwa kuwa hawana.
Kwamba wanaomchukia boss yake na Juma Lokole, mke ya Mondi, ni wengi ambao ni mahaters wake wanamchukia bila sababu, alafu wanatamani kuwa kama yeye, lakini hawana vile vitu.
Wengi wanatamani kuwa kama yeye, lakini ni hasira tu kwa sababu hawana.
Anasema sasa mimi nifanyeje? Sasa sina hiki kitu, acha nimchukie.
Namchukia.
Na kuchukia wewe dada, alafu hawana kosa na wewe, haujawahi kukutana naye sehemu yoyote, hajawahi kukuchukulia, yani unaamua tu kumchukia mtu humfahamu. Yani ndo hapo unashindwa kuelewa ni kwa nini nakuwa hivi.
Sasa baada ya kuandika hivyo Juma Lokole bwana, watu ni wengi sana ambao wamekuja kudondosha komenti zao. Wa kwanza anasema kwamba sasa nani anataka kuishi na mwili wote nani anataka kuishi na mwili karibia wote ni surgery kama mdoli fake. Anasema kwamba au nani asiye Nani asiyekuwa na mtoto? Anasema Chibu mwenyewe hataki, mimi ni nani nimkubali? Wewe kwamba Chibu mwenyewe hamtaki, mimi ni nani nimkubali? We mwenyewe ulikuwa haumkubali, ila kwa kuwa unaona wanaelewana na Chibu ndio maana umeanza kujikubalisha kwamba eti nani anataka kuishi kama Zari, mwili yote ni surgery.
Kama Zari. Da, watu wanaenda mbali sana.
Kumbe Mange Kimambi alinyosha sumu watu na sumu ikapita.
Na watu wameshaamini. Watu wameshaamini kwamba yani huyu hapa anafanya surgery, BBL surgery, sini
Alafu wana together bwana, wanaijua bwana ile surgery sana.
BL.
Wana BB, ni BBL au ni BBI?
BBL. Yeah. BBL.
BBL ile surgery wana together wengi wanajua, wanasema inachukua almost wiki mbili tu au wiki.
Unapona?
Inategemea na mwili wako. Ni sindano, unapigwa sindano yani kama ulivyokuwa umesema wewe.
Nilikuwa nahisi,
Kwamba unapigwa masindano na nyonya mafuta ya tumboni, yani unapigwa matakoni ta.
alafu anahamishwa. Kwa ngome inaanza kunenepa yenyewe. Inapigwa journalist, si hapo ngome inajaa. Hapo ndo utajua kwamba maisha ni hatari. Sasa issue ya pesa ni maamuzi tu yani. Unajua mtu anashangaa mbona kaenda kufanya lini hiyo? Kaenda kufanya lini hiyo?
Kweli. Mwenzako amefanya juzi tu kwa sababu anasema inategemeana na mwili wako.
Na mwili wako. Unaona?
Sasa huyu hapa hapendi kuwa na surgery au hana hela ya surgery. Unajua sometimes pia yenyewe ni neno.
Unajua kuna yani tuseme tu kwamba Mungu akishaamua kuna umri wa kuzeeka. Lakini siku hizi ndio hivyo amesharahisishwa mambo. Umeona kama ile ngozi yangu imeanza kusinyaa, umri umeniacha, afu na bado na wish niendelee kula bata. Ndio wale wanaamua kufanya surgery ya ngozi, anaanza kufanya nini nini, ana upara, anatengeneza, anaotesha nywele. Kwa mfano kama nilishasema siku moja kuna mchezaji mmoja Wayne Rooney alikuwa na upara bado mdogo, umri wake hujafikia, akaenda kuotesha nywele, nywele zikajaa kichwani, maisha yakaendelea. Ni issue ya pesa.
Kweli. Kuna mwingine anasema kwamba kweli kabisa Zari ni moto wa kuotea mbali. Hata wewe Juma Lokole ni mmoja wao nini? Huwezi kujifananisha na Mama Tifa bwana. Kwa sababu kwamba naonea, anasemaje huyu? Anasema kwamba heri niwe kitu kingine lakini si kama mtu anayejioa, low self esteem. Kwa sababu kwamba Zari anapatia watu pressure sana. Huyu hapa anasema kwamba eti ni heri awe kitu kingine lakini si kuwa mtu ambaye anajioa mwenyewe. Unajua Zari aga anasema eti aga anajioa mwenyewe.
Okay. Kwa King, wanamzushia kwa kwamba King Bae mara
Alipovalishwa pete kumbe alikuwa amejivalisha mwenyewe.
yeye mwenyewe. Hayo ni maneno ya Mange. Unajua Mange ndio anacheza sumu na wanamwamini kinyama. Yaani Mange akiongea kitu fulani, si ni nini wa kujioa, mwenye bingwa kujioa, na kweli watu wanaamini.
Kuna sasa kwamba hata sisi tunaompenda tunamuonea wivu, sembuse wenye chuki. Zari ndo mama lao bwana. Kwa sababu kwamba ndio maana kila siku Zari anawashambulia kwanza nyinyi wenyewe pamoja na vizazi vyenu, kisa ni huu ujinga wa kumwabudu. Kuna sasa kwamba eti Zari kwa sababu Juma Lokole design kama anamwabudu, kwa hiyo anamheshimu sana, kwa hiyo ndio maana kila siku anawashambulia watu na vizazi vyao.
Anamheshimu sana. Okay.
Kuna sasa kwamba Zari is a boss lady mzuri tu. Kuna sasa kwamba kweli kabisa, yani bila kupingwa. Kuna sasa kwamba you are right. Kuna sasa kwamba kama wewe ndio maana unajipendekeza kumposti huku unamkashifu uso kama kibenzi. Kuna sasa kwamba Diamond mwenyewe akasema Zari kiboko yao, mimi ni nani nipinge? Kuna sasa kwamba ndo ilivyo hivyo. Ukionesha kwamba akikomesha kitu utasikia unampenda show. Okay. Anasema kwamba akionyesha kitu, lakini ameandika akiomesha.
Akionyesha. Okay.
Akionyesha kitu utasikia anapenda show, wakati wao hawana. Wakipata sasa wanaanza kuvionyesha vyao. Wanashangaza sana hawa watu. Sasa kwamba umeona Juma, yani roho mbaya zinatesa sana watu. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.